Majina yangu ni Mwanahamisi Saleh Hassan, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Bachelor of Mass and Communication. Kitu ambacho napenda kwenye maisha yangu siku zote ni kuwa na furaha, kuongea na kila mtu. Yaani sipendi kukwazana na mtu, ndio maana yani najitahidi sana. Huwa watu wengi wananiambia kwa nini napenda kucheka. Napenda kucheka kwa sababu sipendi kukasirika. Swala la kusomea uandishi wa habari nilikuwa ni nafsi yangu. Cha kwanza mimi mwenyewe nilikuwa napenda kusomea uandishi wa habari kwa sababu mtu ambaye nilimpenda sana katika uandishi wa habari ni Halima Shebuge kwa sababu ya jinsi alivyo, yani nimejiona, yani nimemwona yeye kama mimi, jinsi mavazi yake, tabia zake, na kuzingatia pia ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo nikatamani sana kusoma kazi hii ya mass communication. Kusema kwamba nipo single, yes, now nipo single, lakini but kuna mtu nyuma yangu kidogo, kwa hiyo nipo single kwa sasa, ila kuna mtu. Msiri wangu mimi ni mama yangu na dada yangu wa kwanza, ndo huwa nawaambia sana vitu vyangu kwa sababu mimi kwetu ni wa mwisho na dada yangu wa kwanza ndo kidogo naendana naye. Kwa mamangu na dada yangu ndo asiri wangu sana sana sana. Kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu ni mtu kuniongelea vibaya kwa jinsi nilivyo, labda jinsi ninavyoishi maisha yangu huwa sipendi sana, kwa sababu watu wengi huwa wanajua kwamba sisi watu ambao tumetoka kijijini. Mimi sikatai kwetu ni kijijini, ila kuna watu fulani wanapenda kutu undermine sisi watu wa vijijini. Huwa sipendi kijiji changu mimi kionekane, yani hata kama ndio hakuna maendeleo, lakini sitamani, yani sipendi kuona mtu ambaye anakiongelea vibaya, anaongelea maisha yangu, huwa sipendi. Kitu ambacho sitakisahau kwenye maisha yangu ni siku ambayo nilipata maradhi ambayo ni makubwa kidogo, ni mazito, na sikutarajia kama nitapata maradhi yale. Nikaenda hospitali, nikagundulika kuwa nina lile tatizo, na madaktari jinsi walivyoacha wagonjwa wengine wote na kunihudumia mimi, wakanizunguka, wakaniwekea lile la kijani, nikajihisi kabisa nimekufa. Yaani ni kitu ambacho sitakisahau kwenye maisha yangu, na mpaka leo hii nikikumbuka huwa naumia sana. Hicho ni kitu ambacho huwa kinaniumiza sana nikikifikiria. Ningekuwa Mama Samia leo, ningekuwa ni rais wa Tanzania, yani kitu ambacho kabisa ningependa kukifanya mimi kama rais, kwanza ningewawezesha wanawake, kwa sababu mimi naamini wanawake ni mchango mkubwa sana katika jamii. Wanaume wao ndio wanafanya kazi ngumu sana, lakini naamini katika mafanikio mengi ya mwanaume lazima nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hiyo mimi ningetamani sana ningefanya kitu ambacho kinawezekana hasa kwa jamii yangu ya Tanzania, niwawezeshe wanawake ili kuleta maendeleo katika jamii hii ya Tanzania. Ushauri wangu kwa vijana, hasa sisi vijana wasomi, vijana tuliosoma, tunafikiria kuwa tukimaliza kusoma au tukiwa tunasoma kwamba tumemaliza. Hapana, sio kweli. Kitu kizuri kwa vijana kwa sasa ni kujituma, kutafuta ajira kwa sisi wenyewe. Yaani tunaweza tukaanzisha kitu ambacho tunaona hichi kabisa tukikianzisha sisi kama vijana kinaweza kuleta maendeleo kwa jamii ya Tanzania. Wapo vijana ambao wamemaliza kidato cha nne na walifeli, kwa sasa hivi wapo mtaani wanafanya vizuri katika maisha. Kwa hiyo ushauri wangu hasa kwa vijana wa chuo, jamani, tuangalie serikali na jinsi zile pesa wanazotupa sisi tunasema bumu, Tuzitumie vizuri jamani, tuweke akiba, tuweke vitu ambavyo vitatusaidia, vitaleta maendeleo kwa jamii yetu. Tuwe tunatumia sana vizuri zile pesa, kwa sababu mimi naona vijana wengi sana hizi pesa za bumu wanaona ni pesa za kutumia, za kuchezea. Hebu tujaribu kutafuta kitu ambacho ukikifanya wewe mwenyewe utasema hichi nilikifanya. Unatengeneza jina. Kwanza jina linajitengeneza lenyewe, jina linajitangaza. Hauwezi kusema mimi najitangaza kuwa nitafanya kitu fulani, ila jina lako na jinsi kitu ambacho umekifanya ndio kitakufanya wewe ujulikane. Kama tunataka kuleta maendeleo kwa jamii ya Tanzania, vijana tuwe makini katika vitu ambavyo tunavifanya, tujiajiri sisi wenyewe ili kuleta maendeleo katika jamii hii ya Tanzania.